Alhamdulillah, alhamdulillahi ke shukurati ni'mati hoga Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pasichetehe Qur'ani kitabi zebani elebehe Muhammad, Muhammad, Muhammad gangiri gangiri mangaye. Amma baad, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awali ya yote ama baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma kiongozi wa umma ambaye si mwingine ni bwana wetu Mtume Muhammad. Naam, akaftu hina walastu min ahli uqufi hina walakin qila alimtithalu lamr khairu min suluki ladab. Ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, nimepewa amri kutoka kwa wazee wangu, nimepewa amri kutoka kwa mashehe zangu. Mimi dhaifu wa Allah Ustadh Shaaban Ibn Ramadhani, nikaambiwa jambo la kwanza niweze kuwasalimia waumini ama Waislamu wachache miongoni mwa wengi wanaopatikana katika eneo hilo la Yombo, si ndio? Kuitwa Yombo. Kwa hiyo jambo la pili ambalo nimepewa takaza na wazee wangu, nikaambiwa niweze kutoa zawadi. Zawadi si zawadi nyingine, lakini nikapewa mtihani ambao si mtihani wangu. Ukisoma katika protocol, katika majambo ya Kiislamu, tutakuwa tu wenye kukosea tukiambiwa kwamba sisi ndio wageni rasmi, alafu tukakubali nafasi hiyo. Simeambiwa jamani kwamba mgeni rasmi si mimi, si ndio? Eh? Sasa mimi nakataa, mzee Kinyama, mtanisamehe, lakini kiprotoko tunavyojua mgeni rasmi hadhara hii ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama mlivyoambiwa kwamba naitwa Ustadh Shaabani Ramadhani, lakini kwa jina la kimitandao naitwa SHEIKH CORONA. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno ambayo binti katika mabinti zetu aliyazungumza maneno yanayosema buida listiadha walbasmala wal asr innal insana illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Nimeona katika zawadi ambayo nimeambiwa na wazee niitoe niweze kusimama na innal insana. Wanafunzi kidogo, naombeni kidogo mtulie. Wanafunzi kidogo tulieni, msikilize kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani, wal asr aksama Allahu bidahri, Mungu ameapa na zama, na hapa na zama. Zama gani? Ni zama za majira ya saa 9:30 mpaka takriban saa 11. Lakini sio malengo. Mungu anasema kwenye hizo zama ama kwenye huo muda, innal insana, hakika ya mwanadamu kwenye huo muda yu katika nini? Hasara kubwa mno. Sasa mimi ninachotaka kuzungumzia ni huyu insana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa